Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, kama Bwana wetu, kama mmiliki wetu, kama mfalme wetu anayemiliki maisha yetu yote, nafsi zetu, roho zetu na kila kitu. Kama ndiye Bwana tuliyemchagua, kama ndiye Mungu tuliyemchagua, tukaacha miungu ya dunia hii na kuiona takataka, miungu isiyofaa, tukamchagua yeye Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni. Leo ni siku nyingine, siku ya Alhamis. Siku yetu ya leo tunajifunza somo ambalo somo linasema uvumilivu na utii katika wokovu. Tunaona haya ni matunda ya utu wema. Haya ni matunda ambayo wewe uliookoka unatakiwa uwe nayo. Kupitia matunda haya yatakusaidia kuweza kukidhi vigezo vya kuingia ufalme wa mbinguni. Kupitia matunda haya yatakupa kigezo cha kumfanya Roho Mtakatifu apate kuishi ndani yako. Roho Mtakatifu aishi kwa watu ambao wanatenda vitu ambavyo havina utii, watu ambao wanakuwa na mioyo migumu, watu ambao hawana uvumilivu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu ambao wavumilivu, watu wenye utii, watu wenye upole, watu wenye unyenyekevu, watu wenye kumpenda Mungu, watu walioamua maisha yao kumpa Mungu, kumpa Bwana. Roho Mtakatifu anakaa katika maisha yao. Maana tunaambiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa maeneo hayo tu. Na ndio maana wewe uliokoka unatakiwa uwe na uvumilivu na uwe na utii. Kupitia uvumilivu na utii unakufanya uhesabike kama mwenye haki mbele ya Mungu, na Roho Mtakatifu anakusaidia kukuwakilisha kama mwenye haki aliyepo au aishie duniani, ambaye anamwakilisha Yesu Kristo wa Nazareth, anamwakilisha Mungu wa Israeli hapa duniani. Maana tunaona hata katika kitabu cha Zaburi aliandika Mfalme Daudi kwamba nyinyi u miungu muishio duniani, yani wanadamu sisi tunamwakilisha Mungu kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Kwa hiyo sisi ni kama tunamwakilisha Mungu, ni kama miungu midogo tunayemwakilisha Mungu mkubwa ambaye ndiye Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo ndio maana miili yetu tunaambiwa hili ni fumbo ambalo limewekwa Mungu Roho Mtakatifu, Mungu anayeishi pamoja na wanadamu katika utatu huu wa tatu wa Roho Mtakatifu ambao ndio utatu wa mwisho. Hakutakuja kuwa na utatu mwingine zaidi baada ya hapo. Baada ya huu utatu wa tatu kuondoka duniani, ndio ile kipindi kanisa unyakuo, utatu wa tatu unafutwa duniani, neno la Mungu linaondolewa duniani, nguvu ya wokovu inaondolewa duniani, milango ya ufalme wa mbinguni inafungwa, na baada ya hapo unakuja utawala wa mpinga Kristo kwa muda mchache, na ule utawala wa 666 kwa muda mchache, utakuja vita kuu ya tatu, na yenyewe baada ya hapo dunia itakunjwa, hukumu itatolewa. Wale watakaoenda ziwa la moto watakwenda, na wale watakaoishi katika dunia mpya au Yerusalemu, ambao mji Bwana aliyouandaa kwa ajili ya watakatifu wake, basi na wao watakwenda, na ndipo dunia hiyo mpya itaanza kutumika, ambao dunia hii watakaoishi si mwili na nyama, bali nafsi zetu na roho zetu. Wale watu wa ndani ndio watakaoishi. Ndio maana tunaambiwa tengeneza mahusiano yako sasa, mtengenezee mtu wako ule wa ndani eneo atakaloenda kuishi, kama ni motoni au kama ni ufalme wa mbinguni. Uchaguzi ni hapa duniani, kabla mwili wako na nafsi yako na roho yako havijatengana. Mungu wetu ketie mahali pa juu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako na kushukuru kwa siku ya leo. Ninaibariki siku ya leo na kuitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu kila mipango ya kuzimu, kila radi zilizoelekezwa siku ya leo, kila michoro ya uovu iliyotengenezwa siku ya leo, kinyume na yote anayesikiliza audio hii, kinyume na watoto wetu, kinyume na waume zetu, wake zetu, ndugu na jamaa, wazazi wetu, natengua na kufuta ile michoro kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia imani mwetu. Hivyo kila bala lililoelekezwa kinyume na maisha yetu ninaliharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachia afya, naachia amani, naachia ulinzi wa Roho Mtakatifu siku ya leo. Roho Mtakatifu, anza nasi, maliza nasi, tutangulie, tuongoze kama vile tulivyopewa Roho ili apate kutuongoza.
Maana peke yetu hatuwezi, isipokuwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya jina la Yesu na kwa nguvu ya damu ya Yesu tutamshinda yule adui ambaye amekuwa siku zote akizunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Nabariki vinywaji na vyakula tutakavyokula, watoto wetu watakavyokula pia, watakavyokunywa pia, na sisi wenyewe tutakavyokula na kunywa. Maagano yote yaliyowekwa na miungu mingine kupitia chakula, kupitia kuungamanishwa kama sadaka za miungu mingine, maagano na miungu mingine, dhabihu na miungu mingine, natengua kwa jina la Yesu. Nabariki vyakula na vinywaji na kuvitakasa kwa damu ya Yesu. Kila lolote la siri lililotengenezwa katika ulimwengu wa roho ninalifuta kwa damu ya Yesu. Nakomboa nafsi ya kila mmoja siku ya leo. Kila mitego iliyotegwa siku ya leo, maeneo yoyote, kinyume na yoyote anayesikia audio hii, kinyume na familia yake, kinyume na watoto wake, ninatengua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachia afya, amani na ulinzi wako. Bwana Yesu, tunaomba upate kwenda pamoja nasi, uanze nasi, uishi nasi siku ya leo, utuongoze. Tunakukaribisha pia mahali hapa kwangu na hata kwa yoyote anayesikiliza audio hii. Karibu Roho Mtakatifu pia upate kutuhudumia. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen. Somo letu la leo linasema uvumilivu na utii katika wokovu. Uvumilivu na utii katika wokovu. Humu tunafundisha zaidi juu ya maandalizi ya unyakuo. Tunafundisha zaidi juu ya kutengeneza njia zetu kabla parapanda haijapigwa, kabla unyakuo haujatokea. Humu tunafundisha vile vitu vigezo vinavyokusaidia wewe parapanda ikipigwa hapa sasa hivi, unyakuo ukiitishwa hapa sasa hivi, na wewe uwe mojawapo. Humu tunafundisha juu ya toba na wokovu. Humu tunafundisha juu ya kuacha dhambi. Humu tunafundisha juu ya ukuu uliopo kati ya Mungu na wanadamu. Humu tunafundisha juu ya habari ya ufalme wa mbinguni ambao ulioletwa na Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio haya mengi tumekuwa tukistiki humo. Humu hatufundishi juu ya miungu mingine, hatufundishi juu ya mafuta, hatufundishi juu ya vitambaa, hatufundishi juu ya vitu ambavyo ni vya miungu mingine. Humu tunafundisha habari za Yesu Kristo wa Nazareti na habari za Mungu anayeishi, Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni. Basi somo letu la leo linasema uvumilivu na utii katika wokovu. Na tukisoma katika kitabu kitakatifu cha Wafilipi 2:5-10, nitasoma kwa jina la Yesu. Hiweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kile kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii katika mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimisha jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na kila vitu vya mbinguni na duniani na vya chini ya nchi. Nikimalizia na 11 inasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Leo tutamtumia mfano Yesu Kristo ambaye ndiye mfalme wetu, ambaye ndiye msimamizi wetu, ambaye ndiye shina letu, maana tunaambiwa sisi ni matawi na Yesu Kristo ndiyo shina letu katika lile tawi au katika ule mti wa mzabibu. Tunaambiwa kwamba tunapaswa sisi tuliompokea Yesu, sisi tuliookoka, tuwe na utii na uvumilivu. Tumejaribu kutolewa mfano wa Yesu Kristo. Angalia, pamoja na kwamba alikuwa na utukufu, pamoja na kwamba ni Mungu, aliacha makazi yake yenye utukufu, makazi yake ambayo ni mazuri, alishuka duniani, ambayo dunia iliyokuwa imechafuka na dhambi, dunia iliyokuwa imechafukwa na umwagaji damu, dunia ambayo ilikuwa imechafukwa na giza, lakini hakuona thamani ya kubaki mbinguni, akatuacha wanadamu tuendelee kuteseka. Hakuona thamani ya kubaki mbinguni, na kutuona wanadamu tunaendelea kutumikia utumishi wa miungu mingine. Hakuona thamani ya kubaki mbinguni na kuacha wanadamu tuendelee kuishi katika utawala wa shetani na giza. Ndio maana aliamua aache utukufu wake mbinguni, aache eneo lake lililo takatifu, ashuke chini kama Mungu akiwa amevaa mwili wa mwanadamu, sababu Mungu alimpa mwanadamu dunia. Na ndio maana ili aje atukomboe sisi, ilimlazimu Mungu apitie lango la mwanamke, azaliwe kama mtoto, kama mwanadamu, apate kuja aishi, atembee, apate kuja akiwa amevaa umbo la mwanadamu ili apate kuishi pamoja na sisi, ili kupitia hayo apate kuonyesha kwamba sisi tutakaofuata njia yake, tutakayemfuata yeye, lazima tuwe na utii, lazima tuwe na uvumilivu. Na ndio maana pamoja na kwamba katika ile miaka yake yote kabla hajaanza kazi, tunaona alikutana na misukosuko mingi. Tunaona hata alipokuja kufanya kazi alikutana na watu waliokuwa wakimpinga. Walikuwa hawajui kama wanayempinga ni Mungu, walikuwa hawajui kama wanayembeza ni Mungu, walikuwa hawajui kama wanayemdhalau ni Mungu. Lakini pamoja na yote hakuonyesha ubabe, hakuonyesha kwamba mimi ndiye Mungu. Alijishusha, alionyesha uvumilivu, alivumilia makwazo aliyokuwa akipitia, alivumilia manyanyaso aliyokuwa akipitia, alivumilia ile hali aliyokuwa akiipitia hapa duniani. Kama Mungu angeweza hata kuwaadhibu. Tunaona Mafarisayo walikuwa saa nyingine wakija wakimdhihaki na maswali yake, lakini aliweka utii na uvumilivu kwa sababu alijua ili nipate kitu fulani lazima nionyeshe utii. Alijua kwamba pamoja na haya yote lazima nionyeshe utii na uvumilivu ili niweze kutimiza lile kusudi lililonileta hapa duniani, kufa pale msalabani, ili kupitia kufa kwangu pale msalabani nipate kushinda ile nguvu ya mauti ambayo ndio silaha kuu shetani aliyokuwa akitumia kwa kuwaangamiza wanadamu, na silaha kuu aliyokuwa akitumia katika mfumo wake wa utawala wake mpya alioleta. Maana silaha mbili za shetani anazotumia, kuzimu na mauti. Ukiweza kufunga kuzimu na mauti, shetani hana jeuri kwako, kwa sababu kabla ya kukuangamiza lazima alete mauti kwako, na baada ya mauti lazima alete kuzimu kwako. Kuzimu ni eneo ambalo linahifadhi mauti, linahifadhi mtu wako ule wa ndani. Sasa kama utafunga hivi vyote, hawezi kukuua na hawezi kukupeleka kuzimu. Na ndio maana ilimlazimu Yesu aje, na hata alipokuja ilimlazimu avae umbo la mwanadamu, na hata alipovaa umbo la mwanadamu ilimlazimu awe mtiifu, ilimlazimu avumilie yale mateso, avumilie shida, avumilie makwazo aliyokuwa akipitia. Wengine walikuwa wakimdhihaki, wakimuuliza maswali ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anaona haya maswali yanamchukiza. Na ndio maana saa nyingine alikuwa anawaambia, enyi kizazi cha nyoka, kwa sababu alikuwa anajua sio wao, bali aliye ndani yao ambaye ni nyoka, ni shetani, ndio anaopigana naye katika ulimwengu wa roho, ndio anayewatuma wamuulize maswali yale, ili tu Yesu apate kushindwa kumaliza lile kusudi aliloliweka la kufa pale msalabani na kushinda nguvu ya mauti. Na baada ya hapo kwamba ashindwe, kwa sababu ili uende kuzimu ilimlazimu Yesu afe, ili alivyokufa aliuzika au mwili wake wa nyama, alipokea mwili mpya wa nafsi ambao alishuka kuzimu kwa zile siku tatu ambazo tulikuwa tunasubiri Yesu afufuke. Alishuka kuzimu, alienda pamoja na majeshi ya malaika, walienda kupigana na walishinda kuzimu, na ndio maana walinyang'anya funguo ya kuzimu. Tazama Yesu alipofufuka aliwaambia nini wanafunzi wake? Tazama, tangu sasa nimepata funguo ya kuzimu na mauti, na funguo hii nitawapa nyinyi mnaoniamini. Lolote mtakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa, lolote mtakaolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa, kwa sababu tumepewa funguo ya ufalme wa mbinguni, tumepewa mamlaka ya kufunga kuzimu na mauti. Lakini kabla Yesu hajafa, kabla Yesu hajafufuka, funguo hii tulikuwa hatuna. Wale watumishi wa Mungu, manabii na mitume waliokuwa wakifanya kazi kipindi kile Yesu hajafa, hajafufuka, Hii funguo walikuwa hawana, haya mamlaka walikuwa hawana, lakini wewe ambaye huko kipindi hiki mamlaka hayo unayo, kwa sababu funguo hiyo Yesu ametupa. Kwa hiyo tunaona hapa tunaambiwa tuwe na uvumilivu na utii. Angalia, Yesu ni Mungu, alijinyenyekeza, hakutaka kuonyesha kama ni Mungu, hakutaka kuonyesha kwamba yeye yuko juu kuliko wote, alijishusha. Na hivi ndivyo tunavyoambiwa sisi tuliompokea Yesu, inabidi tujishushe. Inaweza ikafika kipindi kingine watu wanakurushia maneno, watu wanakukejeli, jishushe. Mwisho wa siku unajua kwamba hizo ni kelele tu za chura, hizo ni kelele tu kama za shetani ambaye lengo lake akutoe katika direction ya Mungu, akutoe katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu anajua umeshika kitu cha thamani. Angalia siku zote, mti usio na matunda hautupiwi mawe. Angalia Yesu, hata Mafarisayo walikuwa wakimuuliza maswali ya kumkejeli kwa sababu alikuwa anajua ana kitu ndani yake, ana vitu ndani yake, ameleta ufalme ndani yake. Na ndio maana hata wewe inawezekana unapitia majaribu mengi, unapitia makwazo mengi, unapitia vitu ambavyo umefika wakati unakaa chini unasema, jamani, mbona kabla sina Yesu nilikuwa sipitii hivi? Ni kwa sababu umeingia ndani ya ufalme wa mbinguni. Kelele zote, majaribu yote, makwazo yote ni lengo utoke ndani ya ufalme wa mbinguni urudi utumwani. Ndio maana tunaambiwa msirudi tena Misri. Yesu yuko malangoni, anakaribia kushuka kwa ajili ya kanisa lake, anakaribia kushuka kwa ajili ya kuchukua watakatifu wake. Muda umebaki mchache. Inawezekana unapitia vitu vingi ambavyo vinakupa shida mpaka unafika unaona nimetengwa, unaona nadhihakiwa, unaona natukanwa. Vumilia, ulichobeba ni cha muhimu kuliko. Angalia kama Yusufu asingevumilia alivyouzwa kwenda Misri, asingevumilia alivyopelekwa gerezani kwa kushtakiwa kwa uongo, asingekuwa mnyenyekevu kuvumilia na kuendelea kumuomba Mungu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu, asingepata nafasi ya waziri mkuu na asingesaidia taifa la Misri. Hivi ndivyo ilivyo unyenyekevu na utii. Angalia hata Danieli alipoambiwa ainamie sanamu, pamoja na vitisho bado alimtii Mungu wake. Alisema sitapiga magoti kwa ajili ya Mungu mwingine, sitatii Mungu mwingine. Na baada ya hapo, pamoja na kwamba alitumbukizwa katika shimo la simba, angalia Mungu alikamata makanyo ya simba na ule simba kumdhuru Danieli. Angalia hata wale wakina Meshaki, Abednego walipoingizwa, walipotishiwa, wakaambiwa mtaingizwa katika shimo la moto, walitii. Waliingia katika shimo la moto lakini hawakuungua. Lakini angalia wale adui zao walivyotumbukizwa, kabla hata hawajafika chini moto uliwadaka. Hivi ndivyo ilivyo. Wewe uliyemshika Yesu umeshika kitu cha thamani sana. Ni kweli unapitia majaribu kipindi hiki, ni kweli unapitia mateso kipindi hiki, kwa sababu tuliambiwa dhiki yenu ni ya muda mfupi, lakini baraka na faida ni kubwa mbele yenu. Ufalme tunaoendea, maisha tunaoendea ni ya raha, ni maisha mazuri, ni maisha ambayo hakuna tabu, hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna mauti. Shetani afurahi watu waende huko, na ndo maana yoyote aliyeingia kwa Yesu, aliyesimama imara na Yesu, vita unavyopigwa, mawe unayorushiwa, lengo utoke nje. Ni kama mtu aliye ndani ya nyumba, mawe yatarushwa sawa nje ya nyumba yako hayatakupata, lakini ukitoka nje yatakupata. Tumeshika kitu cha thamani. Pamoja na kwamba unapitia magumu mengi, majaribu mengi, as long as umesimama imara na Yesu, kaza mwendo, shika mwendo. Paulo alisema mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Na wewe pia mwendo wako umalize, umalize mpaka parapanda unyakuo papo imepigwa na wewe mmojawapo, na imani yako ukiwa umeishika bado ya Yesu.
Muda wetu ni mchache wa kuwepo hapa duniani. Yesu anakuja kuchukua watakatifu wake. Na hata Yesu alisema, mtatengwa, mtachukiwa, mtasemwa kwa ajili ya jina langu. Vumilieni, kwa sababu mlichoshika, mlichobeba, mlichokamata ni cha muhimu sana, uzima wa milele. Wasio na Yesu watasaga meno, watalia vilio ambavyo ni vya milele. Lakini wewe uliye na Yesu, usirudi nyuma. Usimuache Yesu karudi katika mambo ya dunia. Usimuache Yesu kaacha wokovu wako ukarudi kwa ajili ya kufurahisha watu, kwa ajili ya kufurahisha marafiki. Unyakuo ukija, hutaenda na rafiki, hutaenda na ndugu, wala hutahukumiwa eti kwa sababu rafiki yako ndio aliyekusababisha. Hapana, kila nafsi itahukumiwa yenyewe kama yenyewe. Na ndio maana tunapokuja duniani tunakuja wenyewe, na tunapoondoka duniani, tunapomaliza muda wetu wa kuishi, tunaondoka wenyewe, hatubebi mtu. Sijawahi mimi kuona mtu anaandikisha kwamba mimi nataka nikifa nife na fulani. Haijawahi kutokea. Hata neno la Mungu halijaandikwa hivyo, na hata katika maisha ya kawaida hayako hivyo. Tutengeneze njia zetu, tudumishe tunda la uvumilivu na tunda la utii. Tutii sheria za Mungu, tutii maagano Mungu aliyoweka na sisi kama wale askari wake, kama wale watumishi wake, kama tuliyemchagua yeye. Tudumishe utii wa kukataa kwa nguvu zote kuabudu miungu mingine, kuabudu sanamu, kufanya ibada za wafu. Tukatae kwa nguvu zote, ili kupitia huku Mungu atuhesabie kama watiifu, kama vile Yesu alivyoonyesha. Yesu ni mfano wetu, Yesu ni mwalimu wetu. Yesu alituonyesha ni kwa jinsi gani tunatakiwa tutii. Angalia, pamoja na hayo yote, alikuwa akidhihakiwa, alikuwa akiulizwa, hivi kweli hao wanaokuhukumu ni kweli? Yesu alikuwa anaona kabisa kwamba ni kweli mimi sijafanya kosa, lakini Yesu alikuwa mtii, alinyamaza, alionyesha utii ili tu apate kutimiza lile kusudi la kufa pale msalabani, ili tu apate kutimiza kusudi la kuhukumiwa na kufa pale msalabani, ili sisi tupate kuokolewa nafsi zetu, tupate kuokolewa roho zetu, na damu yake ipate kumwagika, ipate kufuta dhambi, ipate kutununua tena, na tupate kuingia ufalme wa mbinguni, tuhesabiwe kama raia wa mbinguni waishio hapa duniani. Na kusihi tena, jitahidi kuwa mvumilivu. Si kila mashambulio unayotumiwa, mtu anaweza akaamka asubuhi anaanza kukutukana from nowhere. Muignore as long as unajua kwamba umesimama na Yesu. Si kila majibizano inabidi ujibu. Yapo mengine ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho anakwambia kabisa huo ni mpango umeandaliwa, lengo utolewe hapo. Mtapewa roho za unyenyekevu na roho za kutii. Kichaa anapokuwa yupo uchi, akachukua nguo zako wewe akakimbia nazo, na wewe ukiwa uko uchi, utakaposimama na kujificha utakuwa umejihifadhi zaidi kuliko na wewe ukimkimbiza nyuma eti kisa akashika nguo zake. Pale hataonekana kichaa mmoja bali vichaa wawili. Na hivi ndivyo ilivyo. Shetani anapojaribu kukutumia hata wale watu wako wa karibu, hata wengine wale ambao si karibu na wewe, lakini as long as ni mwanadamu kavaa umbo la mwanadamu, kukuchokoza, kukuchokonoa, kukufanya tu utoke katika kusudi la Mungu. Utakapopambana naye, utakapohangaika naye, ni kweli utatoka, na pale mwisho wa siku utatenda dhambi, na ile dhambi itakuhesabiwa kama mtu ambaye si mwenye haki mbele za Mungu. Na hichi ndicho shetani anachokitaka ili utoke ufalme wa mbinguni. Tuwe na roho ya uvumilivu na utii kama vile Yesu Kristo tunaambiwa hapa katika Wafilipi 2:5-10. Alitii, alionyesha unyenyekevu ili apate kushinda nguvu ya mauti, pamoja na kwamba alikuwa ni mtakatifu na aliacha eneo la utakatifu mbinguni, alishuka duniani kama mwanadamu ili apate kutukomboa wanadamu. Angalia, kama Yesu asingeonyesha utii, asingeonyesha uvumilivu, leo hii tungekuwa na jeuri ipi mbele ya shetani? Tungekuwa na nguvu zipi na mamlaka ya kumkanyaga shetani? Tungekuwa na nguvu zipi na mamlaka ya kumwapisha shetani?
Usingekuwa nayo. Kwa hiyo hata wewe unapopitia changamoto yoyote, jaribu kumtazama Yesu alivyopitia, utapata moyo, utavuka hilo jaribu. Na kwa nguvu ya msalaba, na kwa nguvu ya damu ya Yesu, na kwa nguvu ya jina la Yesu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tutashinda yote na tutayaweza yote, kwa maana yeye Kristo anatutia nguvu. Hilo ndio lilikuwa somo letu la leo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa somo hili, nalibadilisha kama mbegu. Somo hili kaguse moyo wa kila mmoja, likarudishe hali ya utii na uvumilivu, likamsaidia. Ni kweli tunapitia katika kipindi kigumu, hasa wakati huu ambao mpinga Kristo anajiandaa kwa ajili ya kutawala dunia kwa muda mfupi kabla unyakuo, baada ya unyakuo wako kutokea. Lakini pamoja na yote, Bwana Yesu ulisema, nitamtuma Roho Mtakatifu, msaidizi wangu, ambaye huyu atawasaidia kuweza kuvuka salama katika kipindi hicho ambacho dunia mtapitia magumu kabla ya kanisa kunyakuliwa. Bwana Yesu, tunaomba Roho wako, yule Roho wa ahadi, Roho Mtakatifu, akasaidie kila mmoja wapo anayesikia audio hii, akaguse mioyo yao, akaguse nafsi zao, akawasaidie kupata roho ya utii na uvumilivu, ambao kupitia roho hii ya utii na uvumilivu wakapate kuvumilia, wakapate kuwa na utii, wakashinde mienendo yao katika dunia na imani zao wakapate bado kuzilinda, mwendo waumalize, imani wailinde kama vile Paulo alivyotamka, ili na wao na sisi unyakuo unapotokea, maana Yesu uu malangoni kuja, unyakuo unapotokea na sisi tuwe mojawapo. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu.